Halo, idara ya heka heka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Sasa bwana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza Husna, kikweli mimi ili tukio ambalo nilienda kuchukua jana Temeke limenisikitisha sana, baada ya kuona kwamba mtu mzima kabisa na shughuli zako, tena mwanamme, tena baba, unamchukua mtoto wa jirani yako, unamuumiza, unampiga mpaka unamvunja mguu.
Mm.
Yani kitu ambacho kiukweli binafsi kimenishangaza, nikashindwa kuelewa huyu mtu alikuwa na matatizo gani, imekuwaje? Ndio yale yale bado mambo ya watoto, pamoja na kwamba watoto wanafanyiwa ukatili, lakini watoto pia wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Maana huyu ni mtoto Husna, na anatuhusu katika Dahu Foundation.
Mm.
Ana miaka 8 tu.
Yeah, of course. Miaka 8 mtoto.
Mtoto ana miaka 8, bado mdogo.
Mm. Mm.
Na sababu ya huyu mtoto kuvunjwa mguu na yule baba, eti alikuwa anafukuza kuku wa nyumba ya jirani.
Mm. Kwa amevunjwa mguu na baba?
Mbaba huyo alomvunja, sio baba mzazi, yani mbaba wa nyumba ya jirani, mwanamme, ndio alomfanyia hivyo.
Yaani ni mwanaume. Mm. Mhm.
Alikuwa anakimbiza kuku, si unajua watoto.
Eh.
Anaweza kaona kuku akawa anamkimbiza na nini. Kwa hiyo ni kuku hiyo ya nyumba ya jirani.
Mhm.
Kwa wakati anamkimbiza, kwa nini unakimbiza kuku wangu?
Mm.
Mm.
Yule baba akamchukua yule mtoto, inavyosemekana akamnyanyua mpaka juu, yani kamnyanyua hivi kwa mikono yake, alafu akamshusha chini hivi sehemu ambayo ilikuwa ina matofali.
Mm. Ah.
Yule mtoto kachunika huku kwenye makalio, lakini pia akamvunja mguu, na sasa kupitia goti lake, yani kama kwenye futi, jinsi mtoto alivyokuwa akimueleza nani mama yake.
Mm.
Hivi ninavyozungumza jana nimezungumza na mama yake tukiwa Temeke hospitali, maana mtoto amelazwa.
Okay.
Kwa sababu mguu umevunjika.
Ulifika hospitali?
Nimefika japo mtoto sikumuona kwa sababu alikuwa kwenye wodi ya watoto kule ambako watu hawaingii.
Ah. Ehe.
Lakini nilionana na mama na tukazungumza, ambapo anasema siku hiyo alikuwa hayupo. Kwa hiyo alifanya tu kupigiwa simu kwamba mama fulani rudi, mwanao ameumia huko.
Tukaanza kupigiwa simu, bwana wa Matami, huyu mwanao huku kavunjika mguu. Walikuwa hawajaniambia kama kavunjwa, wameniambia kavunjika mguu. Mimi kupanda gari huu kurudi mpaka pale nyumbani. Kabla sijafika pale nyumbani, tuka kituoni pale dada naye kamepigiwa simu, kufika pale kituoni tukakutana wote. Kufika pale tumerudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani tukamkuta mtoto hali yake sio nzuri, yani kajikunja kwa kweli, yani kajikunja kalala hivi kama kiwete.
Papacha.
Kwa kweli hilo iliniuma sana, tulilia mpaka majirani wote wakawa wanalia. Wanasema huyu mtu muuaji, muuaji tena sana huyu muuaji. Basi ndio ikawa hivyo. Cha msingi tukamchukua ule mtoto, kabla ya yote tukatoka pale tukaenda kushtaki kituo kidogo. Kufika pale kituo kidogo tukamkuta wamefunga. Tulipotoka pale tukaenda paka nanilio nani Maturubai. Kwenda Mbagala pale Maturubai.
Mbagala.
Kwenda pale Maturubai tukawaelezea, wakatugia kwa F3, wakaambia urudi za KM kwa kwenda kumtibia kwanza mtoto. Tukatoka pale tukaenda mpaka za KM. Kwenda za KM pale mtoto kaingizwa ndani pale kwenye matibabu nini, akafunga bandage ili amnyoshe ule mguu wake, hata kunyosha alikopo hanyosheki. Tukamkunja, tukanyosha ule mguu akafungwa na bandage. Alifungwa bandage akasema mwacheni kwanza mtoto, akamtundika kwanza drip ya maji.
Kwa hiyo nikamuuliza mama, ulizungumza na mwanao kuweza kuambia kwamba ilikuwaje? Maana mama alikuwa hayupo. Mwanao wakati tunazungumza naye akakwambiaje?
Mm.
Yeye mwenyewe anavyosema kanipiga baba Fayadi. Kampiga, ana maana alikuwa kamnyanyua, alivyomnyanyua akaja akamwangusha kwenye matofali. Alipomwangusha kwenye matofali pale akawa huku chunika chunika, huku achunika chunika, alipotoka pale ndio akavunjika ule mguu. Akatoka hapo alivyolala ule Tami, akatoka ule mkaka alomvunja yule, akamwambia haya tayari nishamvunja tayari, mbebeni mzoga wenu mpelekeni kwao huko. Anakwambia mimi nilikuwa nafukuza kuku. Nilipokuwa nafukuza kuku ndio akaniita, kwa nini unafukuza kuku wangu? Ndio kunichukua kwanza kunishika kujua, akanibeba mpaka juu akaniachia, afa akaja akanipiga na kifuti cha mguu. Ndio alichonivunjia nacho.
Mguuni.
Kifuti cha hapa kama mvunja hivi. Basi ndo mtoto yule ndo kukaa hivi ndo nani anataka kunyosha mguu alikokuwa anyosheki. Basi ana mtoto mmoja.
Ana watoto baba? Ni jirani yenu?
Jirani na kwa dada na nyumba yake hapa, yeye nyumba yake hapa.
Mpaka mwenyewe roho inaniuma. Kwa sababu tunahangaika pale, mimi nachoma miogo asubuhi, dadangu anatengeneza juisi, analeta pale ninakofanya mimi biashara, mimi ninamuuzia. Umeona? Tunachokipata ndicho dada, tumepata hiki, tunapika tunakula. Sasa hivi ndo amenifanyia hivi, mimi ndo nakuwa nashinda huko, hakuna ninachokifanya.
Unashinda hospitali.
Umeona? Nashinda hospitali.
Mtoto pia inabidi shule sasa haendi, anakaa hospitali anauguzwa. Nikamwambia sasa polisi waliwaambiaje au wamefanya jitihada gani kumpata huyo baba?
Ndo wako kwenye process hiyo, ndo anamtafuta, akakimbia yeye na familia yake wote. Na mke wake pia yupo, simu anasikia wamezima. Yaani sielewi.
Ni mtu mzima kabisa.
Yaani mtu mzima kasina anasikia alikuwa anasomea ualimu. Anasomea ualimu.
Mtoto kamtupa chini.
Yaani kamshika mtoto mpaka juu, kamshika kamtupa chini. Yaani ukimwona mwenyewe mpaka lo siku hiyo yani nililia mpaka basi. Kidogo ndo hivyo hivyo, tunashukuru Mungu kwa jana ndo kidogo nilala, lakini tangia nifike naye hajalala. Ile Jumapili hajalala, Jumatatu ile hajalala, jana tu kwa mkia leo ndo kidogo hata mwenyewe nimelala. Basi ndo hivyo, kukaa si hawezi kukaa, kulala kula kwake akilala.
Sasa mimi nilimuuliza mama, hivi wakati anayafanya hayo, sawa we hukuwepo wala mama yake mkubwa hakuwepo, hakukuwa na watu wazima wengine ambao waliona hilo tukio?
Wepo mke wake nasikia mwenyewe anamuogopa. Ndugu zake wote mule ndani anamuogopa. Yaani amekuwa kama polisi mule ndani. Anaogopeka kama sijui kitu gani. Nasikia mpaka mama yake mzazi mwenyewe akufikia anamuogopa hata kusogea. Nasikia mkisogea hapa nyie kuhusu mtoto na pigeni nyinyi, mwache huyo mtoto na kufuata wewe na kupiga.
Ndio ameenda kusomea ualimu.
Ndio hapo sasa nashangaa, naona walimu wao kwa kuwapiga watoto wa watu, kwa kuwavunja watoto wa watu. Nasikia kazoea kweli pale kwao pale kwa kuwapiga ndugu zao. Sasa ndugu zao na bora sasa waingie majirani sasa. Ndio kanishanipigia mwanangu tayari, kashanivunjia tayari mwanangu. Kwa hiyo kashalizika tayari. Anaongea kweli, yani mpaka mwenyewe nikifikiria leo inaniuma, yani mpaka ninalia kwa kweli. Yani sielewi kwa kweli mimi nimewakosea nini mpaka wananifanyia hivyo mimi mwanangu kwa kweli. Mimi sielewi jamani.
Kwa kweli dada huelewi wala hata sio uongo.
Mimi mwenyewe sielewi, ila najiuliza zaidi, huyu mtu anasomea ualimu na shughuli kama hizi itakuwaje?
Mimi mwenyewe nimechoka hapo sasa.
Na huyu mtu anasomea ualimu
Sasa yuko shuleni sasa.
yuko shuleni itakuwa vipi?
Mtoto ashamuudhi.
Na je, kuna haja ya matukio kama haya kwa watu wahusika, kwa mfano wa sekta ya elimu ambao mtu anaenda kusomea? Tuseme tu kwa mfano waziri wetu wa elimu anaweza akaipata kesi ya namna hii.
Ndio.
Sijui kama ana dhamana ya kusema wewe usisomee, wewe somea, lakini kwa picha ya namna hii, kwa sababu matukio najua yanatokea afu yanapita.
Sidhani.
Yeah.
Kwa hiyo huenda tukio tayari inatokea hapa inapita, mtoto kalazwa pale Temeke.
Mtoto yuko Temeke, mtoto kavunjika mguu kabisa.
Ehe, kavunjika mguu. Ehe, hasira zake kisa mtoto kakimbiza kuku, mwana kamnyanyua kambwaga chini.
Yeah.
Mtoto watu kavunjika mguu. Anaenda kusomea, so anaenda
Ualimu.
Na ndio anasomea
anasomea
Anasomea ualimu.
wewe.
ualimu.
Karibia atakuwa mwalimu. Na usikute ashakuwa mwalimu, maana wana hati hati, sijui mwalimu, sijui bado hajamaliza, lakini hasa watu wanajua alichokisoma ndio hiko cha ualimu.
Muda si mrefu.
Sijui anaenda kufanya nini na watoto kama na yeye ana nguvu za kufunza sana.
Na ukiwa mzazi vitu hivi vinagusa, eh?
Sana.
Vitu vinagusa sana.
Sana kabisa.
Unajua mtoto amelazwa hospitali kisa kavunjika mguu, kisa mtu kambwaga tu.
Kambwaga tu.
So kama kaanguka akakimbia akafanyaje?
Mtu kamnani kamuumiza.
Afu baba unakuta anaendelea na mambo yake kama kawaida.
Alafu kakimbia yeye na mkewe, kaondoka yeye mke wake na watoto.
Mtoto ana homa. Lakini inamgharimu.
Sasa angalia anaanza kuishi kama digidigi. Angetumia hekima wala asingeweza kukutana na mambo kama haya.
Halafu kukimbiza kuku tu ndo nini jamani? Kukimbiza kuku tu, mtoto kakimbiza kuku na mvunja mtoto wa mwenzio mguu. Mama mwenyewe anakuambia alikuwa anafanya biashara zake za miogo.
Ka stop.
Hafanyi tena, yeye yuko na mtoto hospitali.
Mtoto naye amestop kwenda shule.
Amestop kusoma.
Anasoma darasa ngapi?
Yuko la ngapi? Sijui la 3 au la 4 vile mama yake ananiambia. Haendi tena mtoto shule.
Yeye mwenyewe kashakimbiza kuku wangapi utotoni mwake?
Nashangaa mimi.
Achana na hiyo, mimi nawaza tu walimu wanaosomea itakuwa vipi mambo kama haya. Huyu kweli anastahili kweli kupewa nafasi ya kuwa mwalimu?
Walimu, unajua walimu ni wito, eh?
Mimi sidhani kama anastahili.
Lakini hatujui anaenda kufundisha kina nani.
Hata kama anaenda kufundisha watoto labda wa sekondari. Hafai.
Mwalimu anakuwaje namna hii?
Hao ndio walimu wanaopigana ngumi na watoto. Anampiga mtoto, utafikia anapigana na mkubwa mwenzie.
Hawa ndio walimu ambao tushasikia matukio mengi tu yanatokea. Mtoto mwalimu anatoa adhabu ambayo mpaka yanapitiliza. Umesikia ile story ya mtoto alifungiwa kwenye kabati?
Tunasemaga walimu wito. Yaani walimu sio option ya maisha.
Alafu sio sifa alichokifanya huko alipo, akae akijua kwamba sio sifa wala sio ungwana wala hata upendezi, pamoja na kwamba umeondoka na familia yako.
Kabisa.
Kakimbia.
Jamhuri bado inamtafuta.
Kakimbia ndio. Lakini taarifa zake zipo. Kituo cha polisi Mbagala pale Maturubai.
Taarifa hizo.
Zipo na polisi wanafuatilia.
Utakimbia, utakuja utasahau. Lakini mama ambaye mtoto wake ameumia hivyo hataweza kusahau.
Hatosahau kabisa.
Na hili hataweza kuliachia mpaka ajue. Mpaka ajue hatima. Na hili gia nitakuwa nakukumbusha kila saa.
Hatulisahau. Na hivi tunavyozungumza kuna watu wanasikiliza pia na hisi watalifuatilia kabisa.
Atalifuatilia kabisa. Mtoto akakosea, kawaone wazazi wake.
Kabisa. Kama la yule jirani ambaye alikuwa anabaka watoto wa jirani yake. Unakumbuka bado lilitokea Madale, Mvumoni.
Hivi kweli ni wapi? Sijui ni Kimara, sijui ni wapi.
Mivumoni.
Mivumoni.
Lile tukio ambalo yule baba alikuwa analalamika hapo, alivyohoji watoto wengi wakasema kila mtoto amefanyiwa vitendo vya unyanyasaji na yule jirani.
Kule.
Unajua yule jirani kwanza mpaka leo hajarudi pale nyumbani, hilo mosi. Pili, kuna watu walikuwa wanafuatilia, walikuwa wanasikiliza hivi tukiwa tuna ripoti na wameshalichukulia hatua hivi tunavyozungumza.
Yeah.
Na sisi labda pengine kukimbia kwake watu wamesahau.
Ah, yule bwana yule.
Yule alikuwa anawadanganya watoto, mara akija na bajaji yake watoto wanakimbilia. Anapakiza kwenye bajaji afu anaingia nao ndani anaenda kuwafanyia vitendo vibaya. Anafuata.
Tutakuwa nakukumbusha tu. Bwana Gea, vipi?
Imefikia wapi? Lakini pia tuna haja ya kuuliza hili swala kwa mtu ambaye anasomea ualimu, ambaye anatarajia kuwa mwalimu, kwa tukio kama hili ambalo amekuwa amelifanya.
Kulifuatilia kwa karibu.
Je, huyu mtu anastahili kwenda kumalizia kupewa nafasi kabisa, kwa sababu watu wanakuwa hawajui, akawa mwalimu baadaye, au wanahusika na masuala ya elimu hawezi kumjadili huyu kwa sababu bado hajakuwa mwalimu? Hapo pia pa kujiuliza. Labda wao wanadili na watu ambao tayari wameshakuwa walimu. Huyu mtu yuko nje ya maisha hayo, lakini ndo anasomea.
Ndio hivyo.
Anasoma wapi?
Hata sija jirani mwenyewe hajajua anasoma wapi.
Pale ile nyumba yeye kwake ama kama amepanga?
Amepanga na hisi sijui. Huyu mama ipo kwao kwa dada yake, wao ni kwao.
Ah, okay.
Ehe. Huyo ndio yuko hapo. Huyo mwalimu. Bouncer.
Ana bouncer. Huo ni ujinga huo.
Kwa kweli ujinga. Ujinga kabisa, angeenda kupigana na mwanamume mwenzie.
Utaendelea kumuuliza hili swali Gea, lakini mimi naendelea kufuatilia jambo moja. Je, anastahili kuwa mwalimu?